Nimepotea tena bro.
Ndo hapo kitambo
Si ni jana tu tayari, jana tayari tuliachana jana pale, tumepotea na saa ngapi? Yaani jana tayari pale tuliachana pale mjengoni pale, tumepotea potea vipi sasa?
tumepotea na masaa, yani unajua kupotea sio lazima siku wala sekunde, hata sekunde pia za kupotea.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Mambo vipi bro?
Poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Sasa huyu ni nani?
Huyo ni mjomba huyo.
Oh, kumbe fresh. Na mbona sio umemleta huku?
Alikuwa nyumbani peke yake, ndo kabidi nimlete huku sababu nimemwona ataboeka sana.
Okay, sawa. Lakini sasa Nice, unajua nini? Yaani hili game ambayo tunacheza saa hii, hii game ni game mbaya sana yani bro. Na ukiangalia vipi kama atadhurika?
Huyo ni mtu mzima.
Fresh, haina noma. Sasa bro, karibu sana. Lakini nataka nijue mwanzo unaitwa nani?
Asante sana bro. Mimi naitwa Mgubi, alafu huyo ni mtoto wa dadangu.
Oh, safi sana. Sasa basi, Nice, ili tuweze kuendelea na ule mchongo wetu wa jana, nataka mwanzo uende ukalete kitabu pamoja na kalamu.
Hamna noma.
Kama ukipata karatasi pia lolote ile njoo nalo na kalamu.
Imeisha hiyo.
Mimi nakusubiria hapa nikiwa na dogo poa.
Sawa.
Changamka basi.
Bila shaka wewe ni Mr. Gido.
Hujakosea.
Safi sana. Wewe ndiye ulikuwa unawasiliana na Mr. Danilo?
Eh, ndio mimi.
Oh, safi.
Mbona unaniuliza maswali mengi sana? Wewe ni nani?
Mimi naitwa Mmero na Mr. Danilo amenituma nije kueleze kila kitu. Unajua Mr. Gido, wakati Danilo anaishi na Mr. Mentor walikuwa wanaishi vizuri sana, lakini walikosana baada ya Mentor kugundua kwamba ameingia kwenye game ya disadvantage.
Sasa hii pesa itakuwa imedondoshwa na nani hapa mlangoni? Ila sawa, labda Mungu leo ameamua nibariki.
Pili, alikuja kumsimulia Mr. Danilo.
Danilo, samani bro. Nataka nikuulize. Jana wakati natoka pale nyumbani niliokota 200. Hivi ile pesa ilikuwa ni yako?
Unasema ulikota 200 alafu kaitumia?
Ndiyo, niliitumia. Nilienda dukani jana nikanunua mchele nikapika lunch.
Shit, umeisha ndugu yangu.
He? Nimekwisha? Kivipi yani? Mbona sikuelewi, unanichanganya?
Mara tu alimwambia aliacha shule na kuwa mchungaji.
Oh, safi sana. Sasa nimeelewa kila kitu. Sasa itabidi nifanye juu chini nimpate Mentor.
Basi sawa, mimi tayari nimemaliza kazi yangu. Kwamba nikuache ili niwahi nyumbani.
Mbona kama katuni hiyo?
Sasa sikia dogo. Hola. Unaona hii? Hii ni map. Sio nimechora chora chora hapo basi kuna nilikuwa nacheza. Hii ni map ambayo nilikuwa nachora. Na hii map ni map ya kwetu. Unaona? Pale kwenye nilikuwa ninaishi mimi ndio kwenye hii map penye ilikuwa inajieleza. Sijui nielewa. Sasa sikia. Unaona hii? Hii ndio road hii. Hii ndio road ya kuingia kwetu. Unaona ukija kama unaingia hapo utaona kuna kiosk cha maji. Kuna kiosk cha maji. Alafu hili ni duka. Unaona? Utapata hii njia hivi, hii barabara ukifuata inakutoa wapi? Hii inakupeleka hospitali. Unaona? Alafu na hii nayo ukija kufuata hii barabara hii huku pia nako ndio utapata duka. Sasa sikia. Unaona ukishika barabara usikate kona hizi usikate kona, nenda direct. Nenda direct mpaka ufike kwenye hii nyumba. Ukifika kwenye hii nyumba utampata msichana mmoja hapo. Huyo msichana anaitwa Amy. Huyo Amy huyo atakuelezea jinsi yenye yeye mwenyewe anajua, kwa sababu kitu ambacho nataka upate huko ni kitu kingine emergency sana, kitu kingine important sana. Unaona? Sasa sikia, nadhani utakuwa umenielewa. Sasa basi, nataka tuanze kazi. Mgubi, utatusaidia katika hili bro, sawa? Sasa basi, nataka uende.
Niende?